Damu ya mwagika chini, Muhammadi analia. Damu ya mwagika chini, Muhammadi analia. Mtoto. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Abul Qasim Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika mfululizo wa majalis zetu hizi leo nitazungumzia nafasi ya mwanamke katika mapinduzi ya Imam Hussein alayhi salam. Ilikuwa inaeleweka wazi kuwa kupinga kwake utawala wa dhulma ule uliokuwepo, Imam Hussein alijua kama kwa kupinga yeye lazima atauawa, ima awe yuko Madina ama aondoke ende mji wowote ule, lazima angeuawa kwa sababu alikuwa amekataa utawala ule wa dhulma, ambalo hilo pia ni funzo kwetu. Mwenye kushirikiana na mwenye kufanya dhulma ni kama na yeye pia ameifanya dhulma ile. Kwa hivyo tunapoona dhulma lazima tuipinge. Manake ukinyamazia dhulma utakuwa ni kama na wewe pia umeshiriki katika kufanya dhulma ile. Sasa Imam Hussein akajua kama mimi nimekataa hii dhulma, lakini hawataniacha salama. Kwa hivyo nikiwa hapa Madina wataniua. Kama tunavyoona katika historia, alikuwa yuko Madina, akaletewa watu kuwa waaje atoe bai'a, kiapo cha utii kwa yule mtawala ambaye alikuwa yuko wakati ule. Imam Hussein akakataa kutoa kiapo, na akajua kama baada ya kukataa watakuja kuniua, ndo akaondoka pale Madina na kuelekea Maka. Hili pia inatufunza kama ikiwa maisha yetu yako hatarini, lazima tuweze kuyatetea kwa njia moja au nyingine. Yaani mtu ukiwa unajua kama uko kwenye hatari yoyote ambayo ya kukabili, lazima uweze kujitetea. Kwa hivyo akaona kuwa ikiwa nikibaki nitauawa, nikiondoka nitauawa, kwa nini nisiuawe nikiwa na utetea Uislamu? Kwa nini waje waniue tu hivi, nisiuawe ikiwa nimesimama katika kuonesha kuwa nimechukia kile kitendo ambacho wao wanakifanya? Kwa nini nisiuawe nikiwa nimesimama kutetea Uislamu ili kutoa mtikiso kwa watu? Maanake angesema yuanyamaza labda pale Madina, wakaja wakamuua, ingekuwa wamemuua na ishu imeisha. Hakuna, sisi hii habari isingetufikia kama pengine Imam Hussein aliuawa kwa sababu ya dini. Kwa hivyo ndo akaona bora nisimame ili kifo changu iwapo kitatokea, watu wataweza kuamka kwa ajili ya hicho kifo. Sasa pengine tuna swali twajiulize, ikiwa yeye alijua pengine kama atauawa, kwa nini basi wanawake? Kwa nini akawachukua wanawake kuelekea nao Karbala? Imamu alikuwa tayari, kwa sababu yeye ni imamu, yuko na ilmul ghaib, alikuwa yajua tayari kama nitakapouawa mimi wanawake watachukuliwa mateka, hijabu zitachukuliwa, yani watadhalilishwa, na nikumbuka ni kizazi cha Mtume, watapata ile udhalili. Lakini pia alifahamu kuwa kupitia wao kudhalilishwa ujumbe utafika miaka na miaka ambayo itakuja, yani ule ujumbe ambao alikuwa yeye ameulenga ama ameukusudia, basi utaweza kutufikia sisi ambao hatukuwepo pale kwa wakati ule. Jambo lile la kubeba wanawake lingetumika kama njia ya kufichua ubaya ambao ulikuwa unafanywa katika kipindi kile, kwa sababu yeye aliwabeba. Kwa mtazamo wa juu tutaona, tutajiuliza sasa, angewaacha wanawake, angewaacha watoto wasidhalilike, lakini kule kudhalilika kwa watoto, kule kulia njaa kwa watoto na kiu, kule kudhalilishwa wanawake bila hijabu zao ni kitu ambacho kiliamsha hisia za watu. Watu wakashtuka kwa jambo lile na wakataka kujua zaidi. Kama mambo yangekuwa shwari, watu wasingeshughulika, lakini kwa sababu ya tukio lile watu walishtuka na wakataka kujua zaidi ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka kusababisha kizazi cha Mtume kifanyiwe mambo ambayo yalifanywa.
Kwa hivyo Imam Hussein alichukua ile kama nafasi mwafaka kwa watu kuamsha dhamira zao. Watu walikuwa ni Waislamu wakati ule. Wale watu walikuwa ni Waislamu, lakini dhamira zilikuwa zimekufa. Ndani ya nafsi zetu kuna kitu kinaitwa dhamira. Ni ile kitu uone kama kuna jambo ambalo latendeka sio la haki, roho yako ichukie, ile ndiyo dhamira, na ujaribu kulirekebisha kwa njia moja au nyingine, ile ndio inaitwa dhamira. Sasa zile dhamira za watu wale zilikuwa zimekufa, walikuwa yani jambo likifanyika kulingana na yale matendo ambayo yalikuwa yametokea mpaka kumfikisha yeye kule Karbala, ilikuwa ni watu kama wanaona ni mambo ya kawaida sasa, kwa sababu yule mtawala alikuwa kwa hajali kama watu wanaswali, watu wanafunga, ama watu wanafanya nini. Yeye chake ni kuwa alitaka kuwatawala, basi muwe chini yake basi, lakini sio kwa ati awashikililie musimamishe swala, muhakikishe mwafunga, mwafanya mambo mema tofauti tofauti. Hapana, hilo lilikuwa sio lengo lake. Kwa hivyo Imam Hussein aliona kuwa wanawake walikuwa na nafasi kuu katika kazi ya ile, walikuwa na nafasi kubwa sana. Tunaambiwa kila siku kama ukimfundisha mwanamke umeelimisha jamii nzima, na alijua kama ile nafasi ambayo aliwapatia wale wanawake ingekuwa ni funzo kubwa kwa watu wote ambao watakuja, kwa sababu ilikuwa yeye alikuwa kashatambua kuwa yeye pamoja na wafuasi wake wanaume watakuwa ni wenye kuuliwa wote katika vita, hakuna ambaye atabakishwa. Kwa hivyo nani atatufikishia sisi, ama nani atapeleka mbele ule ujumbe wake? Nani atatujulisha ile sacrifice, kule kujitolea kwake kukubwa ambako amejitolea, ikiwa hawatakuwepo wanawake, hawatakuwepo watoto? Hali ya kuwa ni mateka, walizungumza na watu njiani kule ambako walikuwa wakipita. Bibi Zainab na wanawake wengine walipokuwa wamechukuliwa mateka kule njiani, watu walikuwa hawajui wale ni kina nani, kwa sababu hawajawahi kuona nyuso za watu wa nyumba ya Mtume. Ni watu ambao walikuwa saa zote wamejihifadhi sura zao. Sasa watu wakaona tu ni watu ambao wameenda kupigana vita na yule mtawala wa wakati ule. Lakini sasa katika hali ile ya kuwa mateka, wakaanza kuongea njiani kama sisi ni Ahlul Bait Rasul, sisi ni watu wa nyumba ya Mtume, na Mtume alihusia watu kuhusiana na Ahlul Bait wake. Mtume alikuwa tayari ashahusia watu kulingana na kizazi chake. Sasa ile kusema kama sisi tunatokana na nyumba ya Mtume na kadhia hii na hii ndio ambayo tumeipitia sisi mikononi mwa yule mtawala aliyekuwepo wakati ule. Wakaelezea zile mbinu na ile mipango ambayo ilifanywa ili kuweza kutokea yale yaliyotokea, yani kuweza kutokea lile tukio la Karbala. Lazima ile ilikuwa ni mipango ya muda mrefu, sio kukurupuka tu watu wainuke wakaseme ngoja twende tukapigane. Lile ni jambo ambalo lilianza kitambo, kama nilivyotangulia kusema, kutoka Imam Hussein alayhi salam yuko Madina, watu walikuwa tayari washapanga ile mikakati, na Imam Hussein akaondoka pale kuelekea Maka na akafuatwa hivyo hivyo. Alikuwa yeye anataka kufanya haji kwa sababu ulikuwa ni mwezi wa Dhulhijja, lakini akagundua kuwa kuna maharimu ambao wametumwa waje wamuue mahali popote ambapo watampata, bila kujali kama ile ni nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu. Pale ndani katika ule mji wa Maka tumeambiwa imeharamishwa hata ile mtu kama amevaa ihram, hata kuua mdudu mtu haruhusiwi. Sasa leo iweje kuwa damu ya mtu, tena mtu ambaye ni ashraf kama vile, aje kuuawa pale ndani? Sasa Imam Hussein ikabidi ile haji yake akaigeuza kuwa umra na akaondoka mahali pale ili asiweze kuuawa katika nyumba ile takatifu. Sasa kupitia kuongea kwa Bibi Zainab, kupitia kuonekana kwa mateka na hali waliokuwa nayo, kwa mfano Bibi Sakina alikuwa ni mtoto wa miaka 4, na yasemekana wale matekwa walikuwa wamefungwa kwa minyororo. Ule mnyororo mmoja umefunga mateka huyu, ukaletwa kafunga huyu wa pili, yani wamefuatana hivi wakiwa wamefungwa wote kwa pamoja. Hata kumbuka wengine ni watu wazima, lakini yeye Bibi Sakina alikuwa ni mtoto mdogo. Sasa ikabidi awe wajaribu kuchechemea hivi, kusimama kwa vidole ili ajaribu labda, kwa sababu walikuwa wamefungwa shingoni. Sasa lile pia lilikuwa ni jambo la kuamsha hisia za watu, kuona kama Okay, sawa, pengine hawa watu wazima wamekosea katika jambo moja au jingine, lakini huyu mtoto ama wale watoto makosa yao yalikuwa ni nini? Kwa hivyo mtu mwenye ile roho ya kibinadamu lazima atakuwa ni mwenye kujiuliza ni kitu gani kimetokea mpaka kusababisha mtoto ama watoto kama hawa waweze kufanyiwa madhila kama yale. Na hilo ndio lilikuwa ni lengo la Imam Hussein kubeba wanawake, ya kuwa baada ya mimi kufariki, baada ya mimi kuuawa, baada ya watu wangu wa nyumbani kuchukuliwa mateka, lazima watu wenye hisia za kibinadamu watataka kujua ni kitu gani kimefanyika mpaka watoto wadogo wamefungwa katika hali kama ile. Na hiyo ikawa lengo lake limetimia. Watu wanasema kuuawa kwa Imam Hussein basi alikuwa ameshindwa kwa sababu alikuwa ameuawa, lakini kushinda vita sio lazima mtu ashike panga. Kuvishinda vile vita sio lazima yule unayepigana naye umuue ama umlaze chini, bali ni ule ujumbe unaopigania uweze kufikia wale watu ambao umewakusudia uwafikie. Dunia hii nani ambaye hamjui Imam Hussein? Nani ambaye hajasikia kadhia ya Karbala? Nani ambaye hana habari na lililotokea Karbala? Kila mtu anazo habari. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale wa madhalim walikuwa wamepanga mipango yao na Imam Hussein naye alipanga mikakati yake. Kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika hadithi Kudsi, enyi wanadamu ama ewe mwanadamu, panga utakayopanga, panga vile unavyotaka, lakini jua lile ninalopanga mimi ndo litakalokuwa. Kwa hivyo mwanadamu anaweza kumaliza vitimbi katika kufanya mambo ambayo hayastahili, lakini ile mipango ya Mwenyezi Mungu ndo inakuja kutimia. Miongoni mwa mambo ambayo alifanya Bibi Zainab kama mwanamke, kwa sababu nimesema nazungumzia mchango wa wanawake ama wa wanawake katika lile tukio zima la Karbala. Miongoni mwa mambo ambayo Bibi Zainab aliyafanya kwanza ni kuwalinda wale wajane. Pale ndani kulikuwa na wanawake ambao waume zao waliuawa katika vile vita. Kwa hivyo ilikuwa kuchukua jukumu la kuwalinda. Mume ashauliwa. Mume kawaida ndio kama nguzo ya nyumba, ashauliwa. Kwa hivyo mtu anakuwa ile ameteteleka, hajui ategemee wapi. Kando na hilo, muje muuvamiwe ghafla, watoto wanakimbizana ovyo ovyo kwa sababu wale maadui wamekuja wameingia katika zile hema zao, hema zintiwa moto, watoto hawajitambui, wanakimbia yani bila kujielewa. Wanawake lazima watakuwa wametaharuki, mtoto wangu yuwapi, mwanangu yuwapi? Sasa katika kizaza kile, Bibi Zainab akalibeba lile jukumu la kuwa anawakusanya wale wajane kuweka pamoja watoto, anahakikisha kama watoto wote wamejumuika pale pamoja na mama zao. Jukumu lake lingine ilikuwa ni kumlinda Imam Ali Zainul Abidin ambaye kwa kipindi kile alikuwa ni mgonjwa. Imam Hussein kabla ya kuuawa alitoa mwito, aliita hal min nasirin yansurna, wako wapi wenye kunusuru waje watunusuru. Sasa kwa sababu lile ni tamko ambalo lilikuwa ni lazima lijibiwe, sio kama kuna mtu analisikia na hawezi kulijibu lile, basi angekuwa tayari ni mtu ambaye anastahili kuhukumiwa. Kwa nini imamu ameita na wewe hukuweza kuenuka katika kumnusuru imamu? Kwa hivyo kwa kipindi kile Imam Ali Zainul Abidin ambaye ni mtoto wa Imam Hussein alikuwa ni mgonjwa sana ambaye hakuweza, yani alikuwa amepoteza fahamu katika kile kipindi ambacho mapambano yalikuwa yamepamba moto, hakuweza kwenda kumnusuru babake. Na hiyo pia ilikuwa ni hikma ya Mwenyezi Mungu. Kuna jambo ambalo saa nyingine sisi tunashindwa kulielewa kama wanadamu. Kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipanga huwa lina faida kwetu. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, waweza ukachukia kitu kumbe kile kitu kina kheri kwako, na waweza ukapenda kitu kumbe kile kitu unachokipenda kina shari kwako. Na ndivyo sisi tulivyo. Mara nyingi jambo likija tukiliona halikuja jinsi tunavyotaka sisi, huwa tunalichukia lile jambo, tukaona kama sio kheri kwangu ama vipi, lakini kumbe vile ilivyokuja ni kheri. Mwenyezi Mungu ndiye aliyotuumba, kwa hivyo ana mapenzi na sisi zaidi ya mama zetu mara 70.
Vile ambavyo mama anampenda mtoto wake, yuko tayari au auawe yeye, lakini mtoto wake apone. Kuna mama mmoja alikwenda msituni kutafuta kuni, lakini ule ulikuwa ni msitu na wanyama wakali. Mara akamuona chui ama simba, na alikuwa amefunga mtoto mgongoni. Akajua wazi hapa salama sina, lazima nitauawa, lakini kama nitakufa mimi, mtoto wangu nataka apone. Kwa hivyo huku yamwangalia yule mnyama, huku yamfungua yule mtoto polepole. Yamuona kabisa yule mnyama yuaje, wanaangaliana, lakini huku polepole anamfungua mtoto wake na akaweza kumweka chini polepole, na ile yomaliza tu kumweka yule mnyama akamrukia, akamrarua rarua, na yule mama akafariki. Sasa watu kule nyumbani mbona harudi? Toka alipokwenda kutafuta kuni huyu mama harudi. Sasa ifika usiku, watu wamekuja na tochi kutafuta. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu akaja mpata yule mtoto yuko hai pale, hana habarini hata anacheza mwenyewe. Alikuwa bado ni mtoto mchanga wa kulazwa, lakini ametulia anacheza. Yule simba alivyomrarua yule mama, hamu yake ya kula ikaisha na akashika njia kenda zake, mtoto akasema. Na hizo ndio roho za kimama ambazo tuko nazo, ya kuwa niko radhi mimi niingie mashakani, niko radhi mimi nipitie tabu, lakini mtoto wangu asalimike. Hakuna mama ambaye ataridhia mtoto wake aumie akiwa yeye anaangalia. Sasa yale mapenzi ambayo mzazi wa kike ama mzazi yuko nayo kwa mtoto wake, basi Mwenyezi Mungu ni zaidi ya mara 70 anavyotupenda sisi waja wake. Kwa hivyo huwezi kumtakia unayempenda jambo baya, kawaida huwezi, haiwezi tokea ya kuwa mtu unampenda alafu umtakie madhara ama umtakie jambo baya. Kwa hivyo daima Mwenyezi Mungu hatutakii sisi jambo baya hata siku moja. Ni sisi mtazamo wetu finyu ndio unatufanya tuone yale ambayo tunapitia katika maisha kuwa hili ni baya, hili ni baya, lakini yote yanayomtokezea mwanadamu ni kheri kwake, lau kama angeweza kuelewa. Kabla sijaendelea, kuna kisa kimoja ambacho kina mafunzo. Bwana, kuna mfalme na waziri wake ambao wanakwenda kuwinda kila siku pamoja, wanaingia misituni wakaenda kiwinda. Waziri alikuwa ni mtu ambaye ni alim, mwenye ilmu sana ya dini. Siku moja yule mfalme katika farasi akamwangusha yule mfalme. Mfalme akaanguka akapasuka na akavuja damu kweli kweli. Waziri akabidi akatafuta nguo akamfunga mfalme pale mahali, kisha akamwambia hii ni kheri yako. Mfalme kwa sababu elimu yake alikuwa atoshana na yangu kidogo, akakasirika, itakuwaje kheri yangu hii na mimi ninaumia? Pana kheri gani katika mimi kupata maumivu? Akamwambia waziri, yani mimi kuumia huku kisha wanaambia ni kheri yangu, tutakaporudi mjini nitakufunga. Kwa hivyo waliporudi mjini, mfalme akamchukua waziri akamfunga, akamtia jela. Waziri akamwambia hii ni kheri yangu, hii mimi kunitia jela ni kheri kwangu. Akakaa muda wa kukaa. Siku moja mfalme siuendelea na kazi zake za kwenda kuwinda, akienda akapotea kule msituni. Baada ya muda mrefu akaenda akapotea msituni. Alipopotea akatembea tembea, akaja akaokotwa na watu ambao wanaishi kule wenye mila tofauti, yani sio mila ile ambayo yeye watu wake wanafuata. Wakamchukua wakampeleka nyumbani, wakamkirimu, yani vile ambavyo mtu angemkirimu mfalme. Mpaka mfalme akajiuliza, hawa sijawaambia kama mimi ni mfalme, mbona wananipatia karama ya hali ya juu, wananikirimu namna hii na sijawaambia kama mimi ni mfalme? Akapewa chakula kizuri, akapewa mahali pa kulala. Siku ya pili wakamuita, akamwambia, bwana wewe una habari? Sina. Sisi tuadhimisha mwaka mpya, tuadhimisha mwaka mpya na kimila yetu tutakapo kutaka kuadhimisha mwaka mpya lazima tumtoe mtu sadaka kwa Mungu wetu. Hawakuwa Waislamu wale watu. Twamtoa mtu sadaka kwa Mungu wetu. Sasa tutakayemtoa sadaka ni wewe, na ni mila yetu kwa yule atakayetolewa sadaka lazima tumkirimu, tumwangalie vizuri, yani kwa sababu ni siku yake ya mwisho. Kesho yuenda kufanya nini? Kutolewa sadaka. Mfalme akawa hana tena amani. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na amani kwa kuambiwa kama bado masaa machache tu ya kuishi, sasa hivi utafariki. Sasa kabla sadaka haijatolewa, akaja kiongozi wao, kiongozi wa wale watu, yani kama mkubwa wao kidini. Alipokuja, yani aje aombe kwa Mungu wao ili akubali ile sadaka watakayoitoa. Kumwangalia yule mwana mfalme ana bonge la kovu hapa kwenye paji la uso.
Akawaambia wenzake, huyu hafai kwa kutolewa sadaka, kwa sababu sadaka yataka mtu mzima ambaye hana alama yoyote mwilini, hajakatika, hana kovu, hana alama yoyote. Kwa hivyo huyu itabidi tumwache aende. Mfalme akaachwa huru. Akakumbuka maneno ya nani? Ya waziri, kuwa hii kuumia ni kheri kwako. Akarudi moja kwa moja mpaka kwa waziri na kwenda kumtoa jela. Akamwambia, ulisema kweli ile siku. Akamwelezea kile kisa, akamwambia leo kama si hii alama ningetolewa sadaka. Waziri akamwambia, na mimi nilikwambia nini? Kunitia ndani mimi ni kheri kwangu. Kama usingenitia ndani na wewe una kovu, tungepotea pamoja, kwa sababu siku zote tulikuwa tukienda tukienda pamoja. Angetolewa sadaka nani kule? Si yeye ya waziri. Akamwambia mimi ndo ningetolewa sadaka. Sasa wewe kunitia ndani, Mwenyezi Mungu kushaliona mbali kuwa itakuja siku litatokezea hili, na kama usingenitia ndani basi mimi ndo ningekuwa kafara lao kule. Kwa hivyo kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu analifanya kwetu huwa ni kheri kwetu. Ni sisi ufahamu ndo hatuna. Mara nyingine tunaweza kujua kumbe litokezea vile kwa sababu hii, lakini mara nyingi huwa hatujui. Kikubwa ni kuwa tuamini mipango ya Mwenyezi Mungu kikamilifu, na hiyo imani ndiyo aliyokuwa nayo Imam Hussein na wafuasi wake pale Karbala. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Naam. Kando na kuwalinda wale watoto Bibi Zainab na wajane, kando na kuchukua lile jukumu la kuwa yeye ndiye msimamizi wao, alikuwa kila wanamopita njiani wakipelekwa Syria anawaambia watu nini kilitokea Karbala, ni jambo gani ambalo lilitokea kule Karbala, na watu wakaweza kufahamu, mpaka aliweza kusimama kwa ujasiri aliokuwa nao mbele ya yule kiongozi wakati ule ambaye ni Yazid, na kumwambia kama haujatufanya dhalili sisi, haujatudhalilisha kwa kumuua Hussein, bali jina letu ndio litatajwa kuanzia sasa na kuendelea. Haujatunyongesha, yani hatujakuwa wanyonge eti kwa sababu umemuua Hussein. Maanake jina la Hussein litaendelea kutajwa kila siku. Kuna kisa kilitokea, kulikuwa na alim mmoja akiitwa Sayyid Baqir Sadr. Huyu alim alikuwa na yeye ni mwana mapinduzi kama vile Imam Hussein. Alipokuwa yafanya mapinduzi yake, akaja akashikwa kwa nia ya kuuawa na kiongozi alikuwa wakati ule. Huyo kiongozi akamwambia yule alim, mimi sitafanya kosa alilolifanya Imam Hussein, sitolifanya. Imam Hussein, not Imam Hussein but Yazid, sitofanya kosa alilolifanya Yazid wakati ule, kwa sababu Yazid alimuua Imam Hussein lakini akamwacha Zainab, na hilo ni kosa kubwa sana. Angalia Zainab alivyofanya mpaka Imam Hussein anatajwa kila siku, watu wanamkumbuka na watu wanalia, ni kama ambaye jambo limetokea sasa hivi, kumbe ni zaidi ya miaka 1000 toka jambo litokea, ni miaka mingi sana, lakini watu wanalia mpaka leo. Sasa mimi sitolifanya lile kosa ambalo Yazidi alifanya, nitakuua wewe na nitamuua dadako, kwa sababu nikimwacha dadako, dadake alikuwa anaitwa Amina bintul Huda. Dadake alikuwa anaitwa Amina bintul Huda, na yeye pia alikuwa ni mwanaharakati katika masala ya dini. Kwa hivyo akasema nikimwacha huyu dadako atakuja kurejelea ile historia ya Imam Hussein na dadake Zainab. Kwa hivyo nakuua wewe. Na Amina bintul Huda pia akapatiwa kifo cha, yani kifo kibaya, alifungwa mguu wake mmoja na gari na mguu wake wa pili ukafungwa na gari lingine, alafu magari ya kila gari likashika njia yake. Kwa hivyo akararuka. Sasa hii yatufundisha kama sisi wanawake lau twataka tunaweza kufanya mambo makubwa sana kama alivyofanya Bibi Zainab. Bibi Zainab alikuwa ni mwanamke, lakini ule ujumbe wa Imam Hussein ambao aliufikisha, Bibi Zainab ndio mtu wa kwanza kuanzisha majlis kama hivi. Kila ikifika Muharram alikuwa anawaita watu na kulia, kuomboleza na kuwakumbusha lile tukio la Karbala ambalo liliweza kutokea katika ile miaka iliyopita. Katika vita vile vya Karbala, watoto wa Bibi Zainab waliuliwa mbele ya macho yake. Lakini Bibi Zainab, watu walipomwangalia na kumuuliza, unahisi vipi yani baada ya watoto wako kuuliwa wewe ukiwaona? Akasema watoto ni amana.
Amana ni kitu ambacho mtu ama kitu ambacho umepewa. Kuna wakati mwenye amana atakuja kutaka kitu chake, huna budi kukiregesha. Sasa kwa nini nihuzunike na Mwenyezi Mungu amechukua kile ambacho amenipa kama amana? Na alipokuwa katika ile koti ya Yazid, Yazid alikuwa yamuuliza kwa kejeli kuwa unaonaje jinsi nilivyomuua ndugu yako na ndugu zako wale wengine na wafuasi wake wote, wewe unaliona vipi? Bibi Zainab akajibu, ma raaitu illa jamila, sioni isipokuwa uzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni moja katika mipango ya Mwenyezi Mungu, na hakuna kinachonifurahisha zaidi kama kuona mipango ya Mwenyezi Mungu inatimia. Hakuna kitu kinachonifurahisha. Kwa hivyo ninachoona mimi ni uzuri mtupu. Wewe kwa sababu mtizamo wako na maoni yako yako kinyume, unaona kama ambaye sisi tumedhalilika, bali umetunyanyua na utajo wetu. Manake tutatajwa na tutaendelea kutajwa. Amesema Mwenyezi Mungu katika sura Al-Isra aya 71 huwa baada bismillahir rahmanir rahim, yauma nad'u kulla unasin biimamihim, siku tutakapowaita kila watu na imamu wao. Kila watu ile siku ya Kiyama wataitwa na imamu wao. Imamu yuko pale na watu wake nyuma, imamu yuko pale na watu wake nyuma. Sasa Bibi Zainab kulia ama kuomboleza, hakuomboleza kwa sababu alifiliwa na ndugu yake, hapana. Hilo ingekuwa si jambo la kutushtua, kwa sababu kila siku twafiliwa sisi, na tukilia leo na kesho, kesho kutwa tushafanya nini? Tushasahau. Wala usingeweza kuita watu kaeni niwaambie tulie tuombolezeni kwa sababu mimi ndugu yangu amekufa. Kila mwaka sasa waite watu, njoni tuanze tena upya kulia kwa sababu mimi ndugu yangu alikufa mwaka jana. Hilo si jambo ambalo linaingia akilini, bali Bibi Zainab alilia na kuomboleza kwa sababu alikuwa imamu wa zama zake ameuawa. Imamu yule alikuwa ni kakake, lakini zaidi alikuwa ni imamu wake. Na Mtume pia akasema katika hadithi kuwa man mata walam yarif imama zamanihi mata mitatal jahiliya, atakayekufa bila ya kumtambua imamu wa zama zake atakuwa amekufa kifo cha kijahili, kifo cha kijinga. Hata ukawa ni Muislamu lakini humjui imamu wa zama zako, utakuwa umekufa kifo cha kijinga. Kwa hivyo ni mwito wangu kuwa tuweze kuamka, tufungue akili zetu, tusiangalie tu mambo kijuujuu, bali tuweze kuyaelewa mambo kwa undani wake ili tupate kuongoka insha Allah. Ni jukumu letu sisi kama wanawake hapa kufuata nyayo za Bibi Zainab kwa kuanzia majumbani mwetu, kuwafunza watoto wetu katika haya mambo ambayo yalitokea na kuwafunza wawe na roho za kujitolea. Sio lazima eti kwenda kujitolea jihad kama vile ambavyo Bibi Zainab watoto wake walifanya, lakini wakati Uislamu unapohitaji msaada, yani nikisema Uislamu unapohitaji msaada, yani kuna Muislamu yadhalilika na jambo fulani, basi awe mtu atakuwa yuko tayari kwenda kumsaidia katika jambo lile. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Damu ya mwagika chini, Muhammadi analia. Damu ya mwagika chini, Muhammadi analia. Mtoto.